Diamond Platnumz ameendelea kuwadhihirishia wale watu ambao walikuwa wakimchukulia poa kwamba hana hata nyumba moja hapa mjini, kwa sababu kama angekuwa ni mtu mwenye nyumba asingeendelea kuishi katika maisha ya upangaji. Sasa siku ya leo ameposti nyumba zake zingine ambazo anazimiliki, ambazo nadhani alikuwa anazisimamia mama yake katika ujenzi, sasa zimekamilika. Ameamua kushare kupitia Insta story yake, hili likiwa ni jibu kwa wale baadhi ya watu ambao walikuwa wakimchukulia poa na wakisema kwamba ni mtu fulani wa kujikweza, hana hata nyumba moja mjini. Kama unakumbuka juzi kati aliwashtumu Forbes baada ya kumweka katika zile stupid list zao kwamba hana utajiri huu ambao Forbes waliusema. Kwa hiyo miongoni mwa utajiri mwingine ni kumiliki mijengo, kumiliki na vitu vingine. Anaendelea kudhihirisha kwamba Forbes walimkosea kumweka katika zile stupid list zao, kwa sababu nyumba kama hizo ukizitazama we mwenyewe utasema kweli Simba ni Simba kweli. Na kumbuka kuna kipindi Baba Levo alitujuza kwamba Diamond Platnumz anamiliki nyumba 126. Sijajua zina ukweli kiasi gani, lakini nadhani hizi ambazo ameshare siku ya leo zitakuwa ni miongoni mwa zile nyumba 126. Kupitia Insta story yake ameshare video clip fupi ambayo kwa ikionyesha zile nyumba, alafu akawa amemtag pale mama yake Mama Dangote na kumuinulia mikono. Nadhani Mama Dangote ndiye alikuwa akizisimamia katika ujenzi, kwa sababu ni posti ambayo nimewahi kuona siku moja Mama Dangote aliwahi kuiposti pia kupitia Insta story yake. Ukizitazama nyumba hizo ni zaidi ya moja, ni zile apartment ambazo unakuta baadhi ya watu ambao wamejaliwa kipato fulani wanakuwa wanajenga kwa ajili labda ya kupangisha. Unaweza kukuta labda anapangisha, nadhani utakuwa umeziona apartment watu wanaishi sana tu, unakuta mnaingilia geti moja lakini kuna wapangaji kama 10, ila kila mmoja anajitegemea mlango wake, unakuta sijui luku yake, maji yake, vitu kama hizo, unaona eh? Kwa hiyo sasa kwa upande wa Diamond Platnumz nyumba yake pia nyumba, lakini sasa kwa upande huo wa Diamond Platnumz nyumba hizo ameamua kuzijenga kwa namna hiyo, ni apartment ambazo ukizitazama utaelewa nini namaanisha. Posti iliyofuatia aliendelea tena kuposti nyumba hizo na kumtag pale Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte na kuwainulia mikono juu. Nadhani ndio watu ambao walikuwa wakisimamia nyumba yake. Kuna siku nilipita katika Insta story ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte nikakuta hizi nyumba zimepostiwa, nikajua tu ni nyumba za Mama Dangote, ameamua kushare kupitia Insta story yake na mashabiki waweze kujua ni kitu gani pia ambacho anamiliki. Lakini kipindi Mama Dangote anazishare zilikuwa hazijamalizika nadhani, yani muonekano ambao ulikuwepo huko nyuma si kama huu ambao unauona hapo ambapo Simba ameweza kuposti. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ameamua kuwadhihirishia Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania ambao walikuwa wakimtukana kwamba ni kweli anamiliki mijengo zaidi ya vile ambavyo watu wamekuwa wakimchukulia. Katika swala la kutupostia nyumba, kama unakumbuka, baada ya maneno kuwa mengi sana kina H Baba na haters wengine kuweza kumsema kwamba asijitie ana pesa hali ya kuwa bado anaishi katika maisha ya upangaji, alikujaga kuposti ile nyumba, alianza kwa kuposti ile nyumba yake ya Afrika Kusini Johannesburg kule, ambayo alimnunuliaga Zari the Boss Lady kipindi kile bado hawajatofautiana mara ya kwanza. Ni nyumba ambayo kubwa sana alishare kupitia Instagram page yake kama unakumbuka, na akasema ni nyumba ambayo aliwahi kumnunulia Zari, na Zari alikuwa akiishi pale na watoto wake, na ni nyumba ambayo tuseme ya watoto, sio tu Zari peke yake, ya Tiffah pamoja na Nillan. Lakini Zari alikuja kuhama kwenye ile nyumba baada ya maneno kuwa mengi. Kama unakumbuka ilikuwa ni mwaka 2019, nakumbuka ndo maneno yakaanza kuwa mengi, wakaanza kuchambana. Diamond Platnumz akasema na uwezo kuiuza ile nyumba juu kwa juu. Zari akasema sio shida, naweza nikahama nikahamia popote. Zari akawa amehama kutoka kwenye ile nyumba akanunua nyumba nyingine, akaenda kuishi sehemu nyingine, na ile nyumba ya Simba akawa ameipangisha, umeona. Kwa hiyo mwisho siku aliamua kushare ile nyumba kwamba msio mnanisema, mkiona nimepanga si kwamba ni labda sijui najikweza au na nini, nakuwa nina malengo, na siku ile malengo yakitimia huwa inakuwaga ni kama vile nimepiga step kubwa sana katika maisha yangu. Si kwamba tu labda naamua kupanga, nina malengo yangu, naamua nipange ili kuweza kutimiza malengo yangu. Baada ya kushare nyumba ile iliyopo Johannesburg nchini Afrika Kusini, alikuja pia kushare nyumba yake nyingine iliyopo Sinza, na akasema kwamba nyingine hii hapa ni ya kwangu, nilishamwachiaga tu Mama Dangote anajiliaga zake kodi huko, inapatikana Sinza jijini Dar es Salaam. Ilikuwa pia ni nyumba nzuri ambayo kama unakumbuka ni story ambayo tulikuletea siku za nyuma huko, baada ya Diamond Platnumz mwenyewe Kuamua kuishare kupitia Insta story yake kwamba hata Sinza pia ana nyumba na ameipangisha. Mama Dangote ndiye mtu ambaye amekuwa akikusanya kodi. Kwa hiyo kumbe si kwamba kukaa pale katika upangaji hana pesa kiasi hicho ambavyo watu wamekuwa wakimchukulia. Hapana, pesa anamaanisha anayo na nyumba anazo, lakini anaamua kuweka tu wapangaji ili mama yake aendelee kukusanya kodi, na yeye kwa kuwa anajiweza basi anaendelea kupanga huku akiwa anaendelea kujenga ile nyumba ya ndoto zake ambazo tumekuwa tukijuzwa kwamba Diamond Platnumz huwa anajenga nyumba ya ndoto yake. Hatujui ni nyumba itakuwa ya aina gani, lakini niliwahi kufuatilia interview ya Mkubwa Fella akasema itakuwa ni nyumba ya mfano kwa Tanzania, haijawahi kutokea. Sasa huwa anajiuliza sana kwamba ni nyumba gani hiyo ya mfano ambayo Tanzania nzima haijawahi kupatikana nyumba kama hiyo, yani kwamba Tanzania nzima ile nyumba haijawahi kutokea, na siku ikamilika basi itatuacha watu vinywa wazi kwamba da, huyu jamaa kumbe kweli alikuwa amepanga na malengo, ndio nyumba inafanana hivi. Yani unasikia anajenga ni kama kijiji, yani unajua anakuwa na eneo lake tu mwenyewe, yani ukiingia unaambiwa kwamba hii ni empire ya mfalme Diamond Platnumz, unajua. Kwa hiyo kuna nyumba ambayo huwa anaijenga, lakini siku ya leo ameamua kushare hizo apartment ambazo amezijenga. Nadhani mama yake ndiye alikuwa akisimamia kwenye upande wa ujenzi pamoja na baba yake Uncle Shamte ameamua kushare hapo, na kama vile kuwainulia mikono kwa kuwashukuru kwamba labda wamemaliza ujenzi au tu ameamua kuwapongeza. Swali ni kwamba je, amemwachia Mama Dangote pia aendelee kula kodi pale, au tu alikuwa amemwachia katika usimamizi, au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu, halafu tutakujuza baada ya kujua undani wa nyumba hizo. Lakini ukizitazama ni apartment ambazo kwa kuzitazama tu ni tayari kama vile zimeshakamilika, labda wako katika mbio za kupangisha. Kuna mtu mmoja alikuwa ananichekesha ananiambia, sasa ukienda kupanga kwa Simba kodi si inakuwa mara 4 ungepanga sehemu za kawaida. Jamani, kwani Simba sio mtu? Kwani Simba yeye ni nani kwamba kwake akapangishe kodi kubwa kiasi hicho? Nadhani ilikuwa tu ni utani, alikuwa akitania, lakini Diamond Platnumz ameendelea kuwafunga midomo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsemea vibaya. Nimeona tu muda mfupi uliopita Bwana H Baba aliamua kusema kwamba hana pesa, angekuwa na pesa asingechangisha harusi ya Dida. Wanakuja kuileta harusi redioni, hali ya kuwa angetoa tu pesa mfukoni akaisimamia harusi ya Dida, maisha mengine akaendelea. Lakini si mambo ya kuanza Irene Uwoya, uko hewani hapa, tunazungumza na wewe, tuna harusi, unachangia milioni ngapi? Sijui Lava Lava, sijui Mbosso, sijui nini. Halafu mwisho siku alivyopigiwa simu yeye kwamba bosi Simba akasema malizeni michango yote, afu pale ambapo mtakuwa mmekwama mimi ndo nitamalizia. Moja kati ya swali ambalo watu walikuwa wanacheka wanasema, je, ikitokea wakakamilisha asilimia 99.9 ikabakia tu shilingi 2000 ya kumtuma bodaboda akalete maji ya kunywa, kwamba ndo utakuwa mchango wako ni shilingi 2000 kweli? Mbona kama unatuangusha Mr Forbes? Wamempa jina jipya, wanamuita Mr Forbes, lakini wengine wanamuita Mr Sadala. Sijajua wewe ni jina gani ambalo umeamua kumuita, lakini jina lake litabakia pale pale. Anaitwa Diamond Platnumz, mtu mwenye nyumba zake mjini. Baba Levo alitujuza na nyumba 126. Tunataka kujua, je, hii ni nyumba ya ngapi katika zile 126? Hiyo ni miongoni mwa story ambazo tulikuwa nazo siku ya leo, tukaona si mbaya tuweze kukujuza. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Comment yako ni ya muhimu na ya msingi sana, unaweza ukaidrop hapo chini alafu tutapita nayo. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tukuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, wakati mwingine, bye bye.